Tuombe. Baba yetu mtakatifu, mfalme wa milele, Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, tunakuja mbele zako katika siku ya leo. Tunaomba useme nasi kupitia Roho wako Mtakatifu, na neno hili likatuvute kwako kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Hivyo tunavyoomba kupitia jina la Yesu, amina. Leo ninalo somo zuri lingine kwa ajili yako ambalo tuliahidi ya kwamba leo tutajifunza somo linalosema Mungu huonyesha kiti chake cha enzi. Mungu huonyesha kiti chake cha enzi. Katika somo lililopita tulisema kuna patakatifu pa mbinguni, kuna hekalu mbinguni, na hili hekalu tukaona ndipo makao ya Mungu katika hekalu la mbinguni, na ndipo palipo na kiti chake cha enzi, na ndipo mahali pa ibada ya mbinguni. Lakini kana kwamba haitoshi, hapo katika patakatifu pa mbinguni ndipo kilipo chumba cha utawala cha Mungu, lakini pia ndipo kilipo chumba cha mahakama cha mbinguni. Lakini kana kwamba haitoshi, katika patakatifu pa mbinguni ndipo mahali pa wokovu wetu. Kwa hiyo leo tuko hapa kuangalia hasa hiki kipengele cha mwisho cha kwamba patakatifu pa mbinguni ndipo mahali pa wokovu wetu, na tutaliangalia hilo kupitia somo lililopewa kichwa kinachosema Mungu huonyesha kiti chake cha enzi. Na leo somo letu litajengwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 4 fungu la 2. Biblia inasema maneno haya katika kitabu cha Ufunuo sura ya 4 fungu la 2. Biblia inasema, na mara nilikuwa katika Roho, na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Kwa hiyo leo tunahitaji kushughulika tu na namna ambavyo Mungu hufunua kiti chake cha enzi. Makusudi ya Mungu kufunua kiti cha enzi ni nini? Ndicho tunachokwenda kuangalia. Kwa hiyo tufuatilie. Mungu ana mpango kwa ajili ya maisha yako. Tena ni mpango mahususi, mpango wa wokovu, mpango wa ukombozi. Na mpango huu wa wokovu umeshikamanishwa na kiti cha enzi cha Mungu kupitia mlango uliofunguliwa ambao Yohana aliona ukiwa umefunguliwa mbinguni, na huu ni mlango wa hekalu la mbinguni. Yohana alichukuliwa katika maono, na alipochukuliwa katika maono alipewa nafasi ya kuangalia katika chumba ambacho ndani yake kuna kiti cha enzi katika hekalu la mbinguni. Kitu cha kwanza kilichovutia usikivu wa Yohana ni kuwa katika kile chumba alichoonyeshwa kupitia mlango uliofunguliwa mbinguni ni kiti cha enzi. Ndicho kitu kinavuta usikivu wa Yohana, kiti cha enzi. Kiti cha enzi ndilo neno kuu, ndilo neno linalotawala katika sura ya 4 ya kitabu cha Ufunuo, lakini pia hata sura ya 5 ya kitabu cha Ufunuo. Ili neno kiti cha enzi katika sura ya 4 ya kitabu cha Ufunuo limejitokeza mara 14 ndani tu ya sura hii moja ya 4. Kwa hiyo utaona kiini cha sura ya 4 ni kiti cha enzi cha Mungu. Na hiki ndicho kiini cha sura hii ya 4 na sura ya 5, kiti cha enzi.
Kiti cha enzi kinaonekana kiko ndani ya chumba cha patakatifu pa mbinguni. Kwa nini ninasema kiko katika chumba cha patakatifu pa mbinguni? Utaona ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 4, sura ya 5 na sura ya 8, inaonyesha ya kwamba madhabahu ya uvumba yako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Aha, kwa hiyo kama madhabahu ya uvumba yako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, kwa hiyo ni dhahiri kabisa ya kwamba hiki kiti cha enzi cha Mungu kiko ndani ya patakatifu pa mbinguni, kiko ndani ya hekalu la mbinguni. Kwa hiyo husimama ndani ya chumba cha kiti cha enzi mbinguni umaanisha usemi wa ishara juu ya Mungu Mwenyezi, Mungu mwenye nguvu. Mambo yote, shughuli zote zinazofanyika katika sura ya 4 zinaelekezwa kwenye kiti cha enzi cha Mungu, si nje na hapo. Utaona kuna maneno yanajirudiarudia kuweka mkazo katika sura ya 4 ya kitabu cha Ufunuo. Uone namna ambavyo mandhari yote na shughuli zote za kiti cha enzi kinahusika, ndicho kiini. Katika fungu la pili anasema juu ya kiti cha enzi. Fungu la 3, la 4 na la 6 anasema na yeye aketie alionekana misili ya jiwe la yasipi na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kiti cha enzi. Ukionekana misiri ya zumaridi, na viti 24 vilikizunguka kiti cha enzi. Fungu la 6, na mbele ya kile kiti cha enzi. Alafu ukisoma sura ya 5 fungu la 11, nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi. Ukirudi tena Ufunuo 4 fungu la 5 anasema katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo na taa 7 za moto ziliwaka mbele ya kiti cha enzi. Kwa hiyo na kuendelea, hata ukisoma fungu la 10 la Ufunuo sura ya 4 ukasoma na fungu la Ufunuo 5 fungu la 6, utaona shughuli zote, matukio yote yanaelezwa kuwa yanafanyika kuzunguka kiti cha enzi, katika kiti cha enzi, juu ya kiti cha enzi, pande za kiti cha enzi, mbele ya kiti cha enzi. Kwa hiyo sura ya 4 na sura ya 5 ya kitabu cha Ufunuo inaonyesha ya kwamba kiini cha mada katika sura hizi, hasa sura ya 4, ni kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hiyo kupitia mlango uliofungulika mbinguni tunapata nafasi ya kuona ndani ya chumba cha patakatifu ambamo muna kiti cha enzi cha Mungu. Na mbinguni ni mahali halisi, na kile tunachokiona huko ni halisi. Mbinguni ndipo mahali pa kiti cha enzi cha Mungu ambako hapawezi kufikiwa na vyombo vya wanadamu, vyombo vya anga. Tunapokubali kuchukua nafasi ya kuangalia kwa imani kupitia mlango uliofunguliwa mbinguni, kile kinachoonekana ni halisi na ni kwa ajili yetu, ni kwa ajili yako, Ni kwa ajili yetu. Kwa hiyo usipuuze mambo yaliyoandikwa ndani ya neno la Mungu, hasa katika kitabu cha Ufunuo. Yale yanayofunuliwa ndani ya kitabu hiki ni halisi na ni kwa ajili yangu na ni kwa ajili yako. Kwa hiyo nikuchukue kwa muda mfupi tuangalie kwa imani kupitia mlango uliofunguka mbinguni. Huko iko ajenda mahususi. Mungu anahitaji kutuonyesha jambo litakalotutia moyo, jambo litakalorejesha matumaini yetu, jambo litakalofufua imani iliyokufa, imani inayokata tamaa. Yuko Mungu mbinguni anayetawala. Mungu huonyesha kiti chake cha enzi. Kwa hiyo Mungu kuonyesha kiti chake cha enzi huonyesha Mungu ameshika hatamu. God is in control. Mungu anatawala. Kwa hiyo huwezi kusoma kitabu cha Ufunuo sura ya 4 bila kupata wazo, bila kupata ufahamu ya kwamba yuko Mungu mbinguni anayetawala. Unaweza ukawa unapitia uzoefu mgumu, unaweza ukawa unapitia nyakati ngumu, lakini haijalishi hali ikoje. Hali inaweza ikabadilika, hali inaweza ikatatanisha, hali inaweza ikawa yenye kukanganya, lakini tunapokubali kusoma kitabu cha Ufunuo sura ya 4, hasa tukiangalia kwa imani kupitia mlango uliofunguka mbinguni, ujumbe tunaoupata kupitia fungu la kwanza na la pili na hata sura ya 4 yote ni kwamba yuko Mungu mbinguni anayetawala. Na huu ndio ujumbe ambao umekuwa ni ujumbe wa matumaini kwa watu ambao wamekuwa katika nyakati zenye kukanganya, katika nyakati zenye kutatanisha. Si utakumbuka katika kitabu cha Danieli sura ya 2, wakati mfalme Nebukadneza alipokuwa ameinuka madarakani, ameuangusha ufalme wa Ashuru, ameuangusha ufalme wa Misri, ameuteka ufalme wa Yuda na kuwachukua baadhi ya Wayahudi akaenda nao mpaka utumwani Babeli. Kwa hiyo Nebukadneza baada ya kupata huo ushindi mkubwa akawa ndiye dola iliyokuwa inaongoza na kutawala dunia. Swali lililokuja akilini mwake, lililomletea kukanganyikiwa, lililomletea utata ni kwamba je, baada yangu kuna mfalme mwingine atakayeinuka? Baada ya ufalme wa Babeli, ufalme wenye nguvu ambao sasa umeangusha dola ya Ashuru, ambao sasa umeangusha dola ya Misri, ambao sasa umeangusha dola ya Wayahudi, dola ambayo ilikuwa ni ya watu wa Mungu. Je, kuna ufalme mwingine utakaoinuka? Hilo lilikuwa ni swali lililosumbua moyo wa Nebukadneza. Ili Mungu aweze kumwambia hali iliyokuwa inamletea utata na kukanganyikiwa kuhusiana na historia ya ulimwengu, Mungu alimletea ndoto. Katika sura ya 2 ya kitabu cha Danieli ni maono ya mfalme Nebukadneza, ndoto ya mfalme ambayo Mungu alimletea makusudi ili kujibu hoja, kujibu maswali, kujibu fikra zilizomwingia moyoni mwake kuhusiana na habari ya historia ya dunia. Alipokuwa ameota, Mungu kwa sababu alikuwa na mpango wa kujifunua kwa Nebukadneza, Mungu alimsahaulisha ile ndoto. Kuna mchakato hapo Nebukadneza kutafuta majibu ya kile alichokiona.
Kwa sababu yuko kwenye hali ya kutatanisha, kwa sababu yuko kwenye hali ya kukanganyikiwa, anatafuta majibu ya kile alichokiota. Akaita waganga, akaita wachawi, akaita wasihiri, akaita Wakalidayo, watu wenye hekima wa Babeli, ili waweze kumsaidia kumpa majibu ya kile alichoota. Hawakuweza kumsaidia. Mfalme akaamuru wote wauawe. Lakini kabla agizo la mfalme Nebukadneza la kuwaua wenye hekima wa Babeli halijatimia, alikuwepo mtu wa Mungu Danieli. Alipopata ile taarifa akaomba apewe muda, na alipopewa muda hakuomba apewe muda ili akasome vitabu vya falsafa. Danieli hakuomba apewe muda ili akaulize kwa wenzake. Danieli hakuomba apewe muda ili akatafiti. Hapana, Danieli anaomba apewe muda ili aombe kwa Mungu. Danieli anapoenda kuomba kwa Mungu, Mungu anamfunulia ndoto ya mfalme iliyomletea fadhaa, iliyomletea kukanganyikiwa, iliyomfanya sasa hana amani, hana utulivu nafsini mwake. Danieli anapopewa majibu ya kile kilichokuwa kinamsumbua Nebukadneza, Danieli anaenda mbele ya mfalme. Ukisoma ile Danieli sura ya 2 fungu la 28, Danieli anapokwenda kumpa mfalme Nebukadneza, mfalme aliyetatanika, mfalme aliyechanganyikiwa, mfalme asiye na amani, maana ameota ndoto na ndoto yenyewe ameisahau na hata maana yake haijui. Na ngoja nikwambie, kila ambacho Danieli anaanza nacho ni alitaka kugeuza notion, wazo, nadharia iliyokuwa ndani ya Nebukadneza na watu wengi wa wakati huo. Maana watu wa nyakati hizo waliamini ya kwamba mataifa mawili yalipokuwa vitani yakipigana, miungu ya mataifa hayo ndiyo iliyokuwa vitani. Kwa hiyo Nebukadneza alipokwenda Yuda akawapiga Wayahudi na akaingia hekaluni akachukua vyombo vya nyumba ya Mungu na akachukua baadhi ya Wayahudi kama mateka akaenda nayo mpaka Babeli. Ilikuwa ni ishara ya kwamba Mungu wa Wayahudi amepigwa, ameshindwa, na tena sio kushindwa kwa kawaida, tena ameuawa. Kwa hiyo Mungu kutaka kumfunulia mfalme Nebukadneza ya kwamba mimi sijafa. Ulipoenda Yuda ukawapiga Wayahudi na ukawateka mateka, ukachukua na vyombo vya nyumba yangu, nilikutumia tu kama chombo changu, lakini mimi bado ni hai. I'm still alive. Kwa hiyo Danieli anapokwenda kumpatia Nebukadneza majibu ya kile kilichokuwa kinamkanganya, anaanza kumwambia Nebukadneza maneno haya katika sura ya 2 ya Danieli fungu la 28, anasema, lakini yuko Mungu mbinguni afunuae siri. Haleluya! Haya ndiyo maneno ambayo Nebukadneza alitakiwa kuyafahamu. Yuko Mungu mbinguni. Kwa hiyo tunapokubali kwa imani kuangalia kupitia mlango uliofunguka mbinguni, ujumbe tunaoupata ni kwamba yuko Mungu mbinguni anayetawala. God is in control. Mungu ameshika hatamu. Kwa hiyo kitendo cha Mungu kuonyesha kiti chake cha enzi, maana yake anahitaji kututia moyo ya kwamba haijalishi tutapitia uzoefu mgumu kiasi gani, haijalishi hali ya dunia ni ya kutatanisha kiasi gani, lakini bado Mungu anatawala. Mungu huonyesha kiti chake cha enzi. Umuhimu zaidi kwa mkazo kwenye kiti cha enzi cha Mungu katika sura ya 4 na ya 5 hupatikana katika mwanga wa ukweli kwamba Yohana anapoandika maneno Aliandika kwa Wakristo ambao walikuwa wanakabiliwa na mateso kutoka katika dola ya Rumi, hasa wakati wa mfalme katili aliyedai kuwa Mungu, Mfalme Titus Flavian Domitian, aliyeomba aabudiwe kwa Wakristo waliokataa kumwabudu Mfalme Domitian. Walikabiliwa na mateso makali, walikuwa katika upinzani mkali, kwanza kutoka kwa wale walio na dini ya Kiyahudi, lakini pia kutoka kwa serikali ya Rumi ya huyu mfalme aliyejitangaza kuwa Mungu na akaomba aabudiwe kama Mungu. Kwa hiyo maneno ya kitabu cha Ufunuo sura ya 4 yalikuwa ni kwa ajili ya kuwatia moyo, kwa ajili ya kuwatia nguvu, ya kwamba japo walikuwa wanapitia wakati mgumu kwa ajili ya imani yao, bado Mungu alikuwa anaangalia kile kilichokuwa kinaendelea juu yao. Mungu alikuwa pamoja nao. Mungu alikuwa ameshika hatamu. Kwa hiyo kiti cha enzi cha Mungu ni kinyume na kiti cha enzi cha mamlaka ya Rumi. Kwa hiyo mateso yaliletwa na kiti cha enzi cha Rumi. Mateso yaliletwa na kiti cha enzi cha Shetani. Kwa hiyo kufunuliwa kwa kiti cha enzi cha Mungu aliyeko mbinguni, kilicho mbinguni, ni kuonyesha ya kwamba hata kama Shetani na wafuasi wake kupitia mamlaka zao watakapokuwa kinyume na watu wa Mungu, bado kiti cha enzi mbinguni kiko imara. Mungu anatawala, Mungu anajihusisha kwa karibu sana na watu wake. Kwa hiyo Mungu kiti cha enzi chake kiko kinyume juu ya viti vya enzi vya wafalme katili pamoja na kiti cha enzi cha Shetani. Katika Agano la Kale, kiti cha enzi cha Mungu kilikuwa kilitazamwa kama mahali pa kimbilio la tumaini. Katika kitabu cha Zaburi ya 11 fungu la kwanza mpaka fungu la 4, Biblia inasema kiti cha enzi cha Mungu nyakati za Agano la Kale kilikuwa ni mahali pa kimbilio la tumaini. Zaburi 11 fungu la kwanza mpaka la 4 anasema, Bwana ndiye niliyemkimbilia, mbona mnaniambia nafsi yangu, kimbia kama ndege mlimani kwenu? Maana tazama, wasio haki wanaupinda uta, wanaitia mishale yao katika uta, ili kuwapiga gizani wanyoofu wa moyo. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Bwana yu katika hekalu lake takatifu. Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni, macho yake yanaangalia, kope zake zinawapima wanadamu. Kwa hiyo uwepo wa kiti cha enzi cha Mungu palipofanya kuwa ni mahali pa kimbilio, pa tumaini la watu waliokuwa wanapitia mateso, pa watu walipokuwa wanapitia shida na dhiki za kila namna. Kwa hiyo kiti cha enzi cha Mungu ni mahali pa kimbilio, ni mahali pa usalama. Yeremia 17 anasema maneno haya. Yeremia 17 fungu la 12 na la 13 anasema, kiti cha enzi cha utukufu kilichowekwa juu tangu mwanzo ndicho mahali patakatifu petu. Haleluya! Ee Bwana, tumaini la Israeli, wote wakuachao watatahayarika, wao watakaojitenga nami wataandikwa katika mchanga, kwa sababu wamemwacha Bwana, kisima cha maji yaliyo hai.
Kwa hiyo kiti cha enzi cha Mungu ilikuwa ni mahali pa kimbilio, ndipo palipokuwa mahali pa usalama pa watu waliokuwa wanapitia nyakati ngumu. Kitabu cha Maombolezo sura ya 5 fungu la 19. Maombolezo sura ya 5 fungu la 19. Wewe Bwana unadumu milele, kiti chako cha enzi ni tangu vizazi hata vizazi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utaona kuna makusudi mahususi ya Mungu kufunua kiti chake cha enzi ili Yohana atueleze watu tunaokabiliwa na changamoto za siku za mwisho katika ulimwengu unaokwenda kuanguka muda sio mrefu. Katika nyakati za hukumu inayokuja, kiti cha enzi cha Mungu ndiyo kinasimama kama msingi wa rufaa kwa Mungu kwa matarajio ya tumaini la wakati ujao kwa ajili ya urejeshaji. Kwa hiyo wakati dunia ikiwa inakaribia kabisa mwisho wake, Mungu hahukumu dunia kwa uovu unaoendelea, ugaidi unaoendelea, ushoga unaoendelea, mmomonyoko wa maadili unaoendelea na kila aina ya ghasia zilizopo duniani. Mungu yuko karibu kuhukumu. Mungu hatakaa kimya juu ya maovu yanayoendelea. Lakini wakati wa hukumu hiyo, mahali pa kiti cha enzi ndipo panaweza pakawa ni msingi wa rufaa kwa watu wa Mungu wanaotarajia urejeshaji wao. Kiti cha enzi cha Mungu kilikuwa eneo ambalo wale ambao waliteseka na wale waliokuwa wakitendewa isivyo haki walipeleka maombi yao, walikimbilia ili kupata ukombozi kutoka kwa Mungu. Kwa wote, watu wote, kwa watu wote, kiti cha enzi cha Mungu kilikuwa msingi usiotikisika wa imani na tumaini lao kwa Mungu. Kiti cha enzi cha Mungu nyakati za Agano la Kale kilipofunuliwa, kilionyesha ya kwamba kilikuwa ni mahali pa kukimbilia, msingi wa tumaini la watu wa Mungu lisilotikisika. Zaburi ya 9 fungu la 4 anasema maneno haya. Zaburi ya 9 fungu la 4 na la 5 anasema, kwa maana umenifanyia hukumu na haki, umeketi kitini pa enzi ukihukumu kwa haki. Umewakemea mataifa na kuwaangamiza wadhalimu, umelifuta jina lao milele na milele. Ayubu 23 fungu la 3 na la 4 anasema, laiti ningejua mahali niwezapo kumuona, nifike hapo anapokaa, ningeiweka kesi yangu mbele yake na kukijaza kinywa changu hoja. Ayubu anasema ya kwamba laiti angelipata nafasi ya kumkaribia Mungu mahali anapokaa, hapo ndipo yeye angelipeleka kesi yake, angelikijaza kinywa chake kwa hoja. Kwa hiyo bado anaonyesha ya kwamba mahali pa kiti cha enzi cha Mungu ndipo palipokuwa mahali pa tumaini, msingi wa imani yao usiotikisika hata nyakati za taabu. Kwa hiyo Mungu anapoonyesha kiti chake cha enzi ni kwa ajili ya kutia moyo, hata tunapokuwa tunapitia nyakati ngumu, iwe ni magonjwa, iwe ni umaskini, iwe ni kuteswa na kukandamizwa. Mungu anatawala na Mungu anahukumu kwa haki. Kwa hiyo wale wote wanaoweza kulitambua hilo wapeleke hoja zao mbele ya Mungu, nao watapewa majibu, nao watapewa ukombozi. Kwa hiyo rafiki yangu, mama yangu, maono ya kitabu cha Ufunuo sura ya 4 ni kwa ajili ya kukuimarisha katika imani, ujue ya kwamba vyovyote hali itakavyokuwa, yuko Mungu anayetawala, yuko Mungu anayejihusisha na masuala ya wanadamu. Mungu ameshika hatamu, yuko tayari kukutetea. Peleka hoja zako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Hapo ndipo mahali pa tumaini, hapo ndipo mahali pa wokovu, hapo ndipo mahali pa ukombozi ya Mungu. Si tu kwamba alionyesha kiti cha enzi kwa Yohana, kwa sababu ya umuhimu wa kiti cha enzi cha Mungu kwa watu wa Mungu katika historia yote ya dunia, watu tofauti tofauti, wawe wa Agano la Kale, wawe wa Agano Jipya, Mungu alikuwa na nafasi ya kuwafunulia ili waone kiti cha enzi cha Mungu. Kuna manabii wa Agano la Kale walioonyeshwa pia kiti cha enzi cha Mungu mbinguni. Ukisoma sura ya 6 ya kitabu cha Isaya, Isaya naye alionyeshwa kiti cha enzi. Sura ya 6 Isaya anasema, nje fungu la kwanza, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, na kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Huyo ni wa kwanza. Kwa hiyo Isaya naye anaonyeshwa kiti cha enzi cha Mungu kilicho mbinguni. Lakini kila mmoja wa wale waliopewa nafasi ya kufunuliwa kuona kiti cha enzi cha Mungu walikiona kila mmoja katika mazingira tofauti. Isaya yeye anapopewa maono ya kuona kiti cha enzi cha Mungu kilicho mbinguni, yeye anakiona kiti cha enzi cha Mungu kama ni mahali patakatifu sana, a very holy place. Kwa hiyo kiti cha enzi cha Mungu kwa Isaya kilikuwa ni mahali patakatifu sana, na ndiyo maana alipokuwa ameona akajiona na yeye alivyokuwa anaona alivyo mwenye dhambi, alivyo mchafu. Maana kwa Isaya kiti cha enzi cha Mungu kilikuwa mahali patakatifu sana, a very holy place. Lakini si Isaya tu aliyekiona. Ezekieli naye alikiona. Ukisoma kitabu cha Ezekieli sura ya kwanza, soma sura yote. Ezekieli naye anaonyeshwa namna kiti cha enzi kinavyoonekana kuwa ni mahali pa ajabu, kuwa ni mahali pasipokuwa pa kawaida. Na kwa Ezekieli anapoona kiti cha enzi cha Mungu kilicho mbinguni, anakiona kiko mahali penye nguvu sana, a A very dynamic place. Kwa Isaya kilikuwa mahali patakatifu sana, a very holy place. Lakini kwa Ezekieli kinaonekana ni mahali penye nguvu sana, a very dynamic place. Lakini hata Mika naye anakiona. Mika anapokiona anakiona kuwa ni mahali pa kimbilio, kuwa ni mahali pa wokovu. Lakini pia hata Stefano naye alikiona, alionyeshwa kiti cha enzi cha Mungu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 7 fungu la 56, Biblia inasema kwamba hata Stefano naye alikiona. Alikiona. Matendo 7 fungu la 56 anasema, akasema, tazama naona mbingu zinafunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Kwa hiyo hata Stefano alipokuwa katika kusulubiwa kwake, akipitia uzoefu wa kuuawa, akiuawa, Stefano nampenda Stefano kwa sababu ameshajua Mungu anatawala, Mungu anacho kiti chake cha enzi. Stefano hata alipokuwa akipigwa kwa mawe hakuangalia wale waliokuwa wanampiga kwa mawe, wala hakuangalia ukubwa na uzito wa mawe yaliyokuwa yanatua juu yake. Badala yake, kwa sababu anajua kuna kiti cha enzi mbinguni, mahali pa tumaini, msingi wa tumaini lake usiotikisika. Kwa hiyo hata katika yale maumivu aliyokuwa anayapata wakati huo, Stefano hakuangalia mazingira yaliyokuwa yanamzunguka, hakuangalia ukubwa wa mawe, hakuangalia watu waliokuwa wanamtesa. Yeye anainua macho atazame mahali palipo na kiti cha enzi cha Mungu mbinguni. Na anapoinua macho anaona kiti cha enzi cha Mungu mbinguni, lakini zaidi anamuona mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu, kuhani wetu mkuu, akiwa mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Kwa Stefano, mahali palipo na kiti cha enzi cha Mungu palikuwa ni mahali pa urafiki sana, a very friendly place. Oh, haleluya! Kwa Stefano, Isaya anakiona kikiwa ni mahali patakatifu sana. Ezekieli anaona mahali pa kiti cha enzi cha Mungu ni mahali penye nguvu sana. Stefano anakiona kiti cha enzi cha Mungu ni mahali pa urafiki sana. Na alivyokiona Stefano na alivyokiona Yohana vinafanana. Hata Yohana naye anapokiona kiti cha enzi cha Mungu anakiona kikiwa ni mahali pa urafiki. Ufunuo 1 fungu la 11, Yohana anasema maneno haya. Yohana 1 fungu la 11, ikasema, haya uyaonayo uyaandike katika kitabu, uyapeleke kwa hayo makanisa saba yanatajwa hapo. Lakini ukianzia fungu la 9, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso ya ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nilikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya Baragumu, ndipo sasa ikimwambia hayo. Na alipokuwa ametazama vizuri, akamwona mmoja aliye mfano wa mwanadamu, mwana wa Adamu, Yesu Kristo, akienda katikati ya vinara saba. Kwa hiyo anachokiona Stefano na anachokiona Yohana vinafanana, ya kwamba hawa wanafunua mahali pa kiti cha enzi cha Mungu mbinguni ni mahali pa urafiki sana, a very friendly place. Kwa nini? Ni kitu gani kinafanya mahali pa kiti cha enzi cha Mungu kiwe ni mahali pa urafiki sana? Ni huyu anayeonekana akiwa upande wa mkono wa kuume wa Mungu Baba aketie juu ya kiti cha enzi. Huyu ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye anayepafanya mahali pa kiti cha enzi cha Mungu mbinguni pawe ni mahali pa urafiki sana. Maono haya hutufanya tupaone patakatifu kuwa ni mahali pa urafiki sana kwa sababu ya Yesu Kristo, mwana wa Adamu anayesimama mkono wa kuume wa Mungu. Yesu anasimama pale katika mkono wa kuume wa Mungu kama mtetezi wetu, kama wakili wetu, kama mwombezi wetu. Katika kitabu cha Ufunuo, Waebrania sura ya 8, uwepo wa Yesu Kristo katika mkono wa kuume wa kiti cha enzi unapafanya pawe ni mahali pa urafiki sana, maana Yesu anasimama pale kama mkombozi wetu, kama mtetezi wetu, kama mwombezi wetu, kama wakili wetu. Sikia Waebrania sura ya 8 fungu la kwanza na pili, anasema basi katika hayo tunayosema, neno lililo kuu ndilo hili: tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeingia, aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, muhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliweka, wala si mwanadamu. Yesu Kristo yuko katika mkono wa kuume wa kiti cha enzi, kuhani wetu mkuu wa ile hema ya kweli ambayo Mungu aliiweka na wala si mwanadamu. Kwa hiyo kama Yesu yuko pale kama kuhani mkuu, kama mtetezi wetu, kama mwombezi wetu, sikia sasa, hicho ndicho kinachopafanya patakatifu kuwa ni mahali rafiki sana. Haijalishi unapitia udhaifu, haijalishi unapitia uzoefu mgumu kiasi gani, patakatifu pa mbinguni ni mahali pa wokovu. Mungu hufunua kiti chake cha enzi kupaonyesha kwamba ni mahali pa urafiki sana, mahali pa kimbilio. Katika kitabu cha Waebrania 4 fungu la 14 na 16, sikia anavyosema kama matokeo ya uwepo wa Yesu katika mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Anasema, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hakuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika udhaifu wetu, katika mambo ya udhaifu wetu, bali yeye alijaribiwa kama sisi katika mambo yetu, katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Basi Na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Haleluya! Kwa hiyo kwa uwepo wa Yesu Kristo kama kuhani, kama mpatanishi, panapofanya mahali pa kiti cha enzi cha Mungu pawe ni mahali pa kimbilio, pawe ni mahali pa msaada wetu, pawe ni mahali pa sisi kupeleka haja zetu. Kwa anasema ikiwa mambo yako hivi, ikiwa Yesu yuko hapa kama kuhani, tena ni kuhani kwa uzoefu, maana alifanywa mwanadamu, akavaa ubinadamu, akajaribiwa sawa sawa na sisi tunavyojaribiwa katika mambo yote, na akashinda. Kwa huo ushindi wake ana uzoefu wa namna tunavyoteseka, wa namna tunavyojaribiwa, lakini kwa sababu na yeye alipitia uzoefu ule ule na akashinda, anasema yuko tayari kuwasaidia wale wanaojaribiwa, yuko tayari kuwasaidia wale wanaomwendea. Rafiki yangu anasema basi kwa ujasiri, haleluya, kwa ujasiri tupakaribie mahali pa kiti cha enzi cha neema cha Mungu. Tunapewa mambo kadhaa, tunapewa rehema na neema vya kutusaidia wakati wa mahitaji. Rafiki yangu, leo kuna mafundisho mengi ya uongo yanayowafanya watu wapoteze mwelekeo wa wokovu wao. Kuna watu wengine wanadhani kuna watu wanaweza wakawaombea. Sikia, ni Yesu Kristo aliye katika kiti cha enzi cha Mungu na wala si mwingine, si Bikira Mariamu, si Mtume Muhammad, si askofu, si kasisi, si padri, si papa anayeweza kupafanya mahali pa kiti cha enzi pawe mahali pa urafiki, pawe mahali pa kimbilio. Badala yake ni Yesu Kristo peke yake, mwana wa Mungu, kuhani wetu mkuu, aliyeshiriki shida, aliyeshiriki adha, aliyeshiriki majaribu, aliyeshiriki mateso, aliyejaribiwa sawa sawa na sisi tunavyojaribiwa, lakini yeye hakutenda dhambi. Mwanadamu hawezi kupafanya mahali pa kiti cha enzi kuwa mahali pa urafiki, maana na yeye anahitaji mwombezi, na yeye anahitaji mwokozi, na yeye anahitaji mtetezi. Kwa hiyo ni Yesu Kristo peke yake na wala si watakatifu walioko mbinguni. Naomba katika hili pia endelea kufuatilia tutakapokuwa tunajifunza sura hii ya 4 fungu la 3 na fungu la 4, tutaona kuzunguka kiti cha enzi cha Mungu wapo wenye uhai wanne na wapo wazee 24. Kwa hiyo tutakapofika katika fungu hilo pia tutaangalia. Sikiliza rafiki yangu, ni Yesu Kristo yuko pale, ndiye anayepafanya mahali pa kiti cha enzi cha Mungu kuwa ni mahali pa wokovu wetu, kuwa ni mahali pa kimbilio letu, kwa sababu ya kazi aliyoianza msalabani ndiyo anayoimalizia katika mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hiyo ukombozi wa mwanadamu ulianzia Kalvari kwa Yesu kutoa kafara yake kwa ajili ya ukombozi wetu, na inamalizikia katika patakatifu pa mbinguni kama kuhani mpatanishi. Maana katika huduma kielelezo za patakatifu pa duniani, si tu kwamba kilichokuwa kinahitajika ni kafara. Uwepo wa kuhani ulikuwa ni muhimu katika upatanisho. Kwa hiyo utaona Yesu Kristo ndiye kafara na ndiye kuhani, kuanzia msalabani mpaka patakatifu pa mbinguni. Yesu Kristo ndiye kiini cha wokovu, kama kafara na kama Kuhani mwombezi, mpatanishi. Kwa hiyo basi, habari njema ni hii. Habari njema ni hii. Yohana wa kwanza sura ya 2 fungu la kwanza na la pili. Biblia inasema, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa ajili ya dhambi zetu, wala si kwa ajili ya dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Watoto wangu wadogo, ninawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na ikitokea mtu akatenda dhambi, ndiyo asing'ang'ane katika hiyo dhambi, isimkatishe tamaa. Yupo Yesu Kristo aliyekwisha kulipa fidia kama kafara ya upatanisho, na yeye huyo huyo ndiye anayesimama kama kuhani mpatanishi. Dhambi isikukatishe tamaa, dhambi isikutenge mbali na Mungu. Inuka hata kama dhambi ilikuwa imekushusha hadhi kiasi gani, hata kama dhambi ilikuwa imekuchakaza kiasi gani, Yesu Kristo kafara, Mwokozi wa ulimwengu, yeye alishalipa fidia. Yuko sasa mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu, mahali pa kimbilio la tumaini letu, msingi imara wa imani yetu usiotikisika. Mahali patakatifu, mahali pa kiti cha enzi cha Mungu ni mahali pa urafiki sana. Tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe mahitaji ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kwa hiyo Yesu Kristo yuko pale, sio mtu mwingine, sio mtakatifu, sio Bikira Mariamu, naye ni mwanadamu, si yeyote. Yesu peke yake ndiye anayepafanya mahali patakatifu, mahali pa kiti cha enzi cha Mungu pawe ni mahali pa urafiki sana. Waebrania 7 fungu la 25 anasema, naye kwa sababu hii, kwa sababu alikufa msalabani kwa ajili ya wokovu wa wenye dhambi, kwa ajili ya wokovu wa wanadamu wote watakaomwendea, watakaompokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kwa kafara yake msalabani, kwa huduma yake ya upatanisho na uombezi katika patakatifu pa mbinguni, kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Haleluya! Ikiwa hilo ndilo tamanio lako, Yesu yuko pale akisii, akiita, anasema, mwanangu, nipe moyo wako, macho yangu yapendezwe na njia zako. Rafiki yangu, mama yangu, huna sababu ya kukata tamaa, huna sababu ya kufa moyo, huna sababu ya kupoteza tumaini. Hata kama unapitia uzoefu mgumu kiasi gani, Mungu hufunua kiti chake cha enzi kututia moyo kwa sababu ya Yesu Kristo anayesimama mkono wa kuume wa kiti cha enzi kama mpatanishi. Yeye anaita, sema, mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Mimi ninao wokovu kwa ajili yako, nalikufa msalabani kwa ajili yako, na sasa ninafanya huduma ya upatanisho kama kuhani mkuu kwa ajili yako. Kinachoonekana mbinguni ni halisi na ni kwa ajili yetu. Bwana akusaidie. Fungua moyo, mwambie Yesu, ingilia kati, badilisha maisha yangu, nipe nguvu ya kusimama imara hata nyakati ngumu ninazopitia. Shinda pamoja nami hata katika dhambi hii iliyonishusha hadhi. Yesu niinue. Mpe Yesu maisha yako leo. Nafasi ya wokovu ni sasa. Siku ya wokovu ni leo. Bwana akubariki unapofanya maamuzi ya kumkimbilia. Usimkimbie Yesu.
Kama matokeo ya kutenda dhambi, mkimbilie Yesu, usimkimbie. Adamu walipotenda dhambi walimkimbia, walimjificha. Yesu anaita, anasema usimkimbie, badala yake mkimbilie, mkimbilie. Analo tumaini, ana wokovu. Yeye yuko tayari kukuonyesha ya kupasayo kufanya, yuko tayari kukuokoa, yuko tayari kubadili maisha yako. Bwana akubariki kwa jina la Yesu, amina.